Katika maradhi ya moyo, sio kwamba ni kiungo hicho cha moyo peke yake ambacho kinaathirika.
Ndio.
Pia ile mishipa ambayo inarutubisha mwili, ambayo inasambaza damu katika mwili, pia inaweza kuathirika. Mishipa hii inaathirika kwa sababu ya kuongezeka kwa mafuta ya aina fulani tunayoita cholesterol kwenye mwili. Na cholesterol ni mafuta hatari sana. Sio kwamba wewe lazima uwe mwenye kimo kikubwa. Sio lazima wewe uwe mtu mzito ili kwamba uwe na cholesterol nyingi kwenye mwili.
Ndio.
Cholesterol ni mafuta ambayo inakwenda inajaa kwenye mishipa ya kupitisha damu.
Naam.
Na inafanya mishipa hii inakuwa nyembamba. Mishipa inapokuwa nyembamba, ile mishipa ambayo ina kaliba ama mishipa kubwa kubwa, hayo mishipa hayaathiriki kwa wingi.
Ndio.
Lakini unapokwenda kule chini kwenye miguu ama kwenye mikono, mishipa hiyo inaanza kuwa kwenye ya kimo kidogo ama inakuwa na kaliba kidogo. Mishipa hii inapoathirika na cholesterol inaweza kufungana kabisa. Na ikifungana, damu haitafika kwenye viungo hivi kama tunaongelea mikono ama miguu. Na dalili ya kwanza utayopata ni kukufa ganzi. Unapata kwamba pia kwamba vidole hivyo ama vidole vya miguu hivyo vinaanza kuwa nyeusi ama vinaanza kuwa ni kama vinabadilika rangi, vinakuwa kwamba vimekuwa darker than usual. Hiyo inamaanisha damu haifiki kule vizuri.
Ndio.
Na damu isipofika vizuri, misuli inaanza kufa na pia ile mizizi ya nerves pia inaanza kuathirika.
Ndio.
Na kwa hivyo ni vizuri vile unavyosema, shida ya moyo pia inaweza kuathiri viungo vingine kama vile miguu na mikono, na kukufa ganzi pia ni dalili ya maradhi ya moyo kabisa.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Ningependa tuzungumzie kundi lingine hapa, akina mama wajawazito. Najua mara nyingi unapata kwamba akienda katika kliniki anaambiwa kwamba pima pressure, angalia sukari yake, kiwango chake cha damu, na unapata kwamba ni swala ambalo linazungumziwa kwa sana. Na tukizungumzia basi high blood pressure, basi ulivyosema awali kwamba kuna uhusiano wake na mambo na moyo. Labda katika kuwatunza na vilevile kuwaangalia afya za kina mama wajawazito, labda ni kipi ungependa kushauri haswa katika swala kama hili la ugonjwa wa moyo?
Asante. Mama mjamzito ako katika hatari kubwa ya maradhi ya moyo na pia ako katika hatari ya kupata shida za shinikizo la damu ama pressure.
Ndio. Ndio.
Sababu yake ni kuwa kwamba ya kwanza zile tunaita hormonal changes ambazo zinaendelea mtu anapopata ujauzito vinachangia sana katika kuongezeka kwa mambo ya pressure kwa kina mama. Na pressure hiyo ikiongezeka pia inaweza kuathiri moyo. Kwa sababu kumbuka kwamba moyo kazi yake ni kupiga damu, inaleta mpigo wa damu. Kwa hivyo kama pressure iko juu inamaanisha kiungo hiki lazima kifanye kazi kwa yani inafaa iongeze ile kazi yake ama ile nguvu yake ya kupiga ili kwamba damu hiyo ifike kwenye viungo ambavyo vinafaa.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbuka kwamba kiungo hiki cha moyo kinaweza kufanya kazi kwa kadri fulani. Kwamba pressure ikiongezeka ifike kiwango fulani, moyo huo hauwezi kupitisha damu vile inavyoweza.
Ndio.
Kumaanisha moyo huo sasa utaanza kufeli. Ile misuli ya moyo inaanza kupata unyonge, inaanza kudhoofika. Unasikia moyo umekuwa mkubwa. Unapopigwa picha unaambiwa moyo wako umekuwa mkubwa. Sio kwamba moyo wako umekuwa mkubwa kwa sababu wewe ni jasiri. Unajua katika Kiingereza unasema somebody with a big heart ni mtu jasiri.
Ndio.
Lakini hivi ni kwamba moyo huo umeanza kufeli.
Ndio.
Umeanza kufeli kwa sababu pressure imekuwa ni nyingi. Misuli imeanza kudhoofika. Misuli ikianza kudhoofika inaanza kupata kulegea na moyo huo unaanza kuona kama ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hivyo shauri kwa kina mama ambao wana ujauzito ni kwamba hivyo vipimo ni muhimu sana.
Ndio.
Na vipimo kama pressure vikionekana kwamba vimeanza kupanda, pia ni muhimu sasa mtu afanye vipimo vya moyo. Kwa hivyo tunaanza na kupima pressure. Pressure yako ikiwa iko sawa, hatuna haja ya kupima moyo.
Ndio.
Lakini kama umekuwa na shida ya moyo hapo awali, inakuwa ni vyema kwamba unapopata ujauzito umshauri mtaalamu wa moyo, kwa sababu hiyo safari ya ujauzito lazima iwe na madaktari wa aina mbili, daktari wa ujauzito na pia daktari wa moyo.
Ndio. Naam.
Kabisa.
Naam, shukran sana.